Mheshimiwa, maji yanatoka hapo bondeni hapo, lakini kufika huku Kigongoni imekuwa ni changamoto. Mheshimiwa, wafungua maji, hizi kamati za maji wanatoa maji huku yanaenda kwenye makempu.
Ombi letu kuu, mgeni kuja wenyeji tupone. Tunaomba mradi mkubwa bonde hili la Ufa ambayo inaweza ikasupply maji kijiji cha Kigongoni ambaye ni kata Migungani, Isilale na kuendelea, ili tupone katika adha hii. Mheshimiwa Waziri, tunaumia sana, wamama tunateseka. Naomba tuko chini ya miguu yako tutue hii ndoo ikiwa na maji.
Tumeunda jumuiya kwa maksudi ya kuwasaidia watu katika eneo hili waweze kupata huduma. Mnaridhika na utendaji wa jumuiya, hamridhiki?
Jumuiya zote mbili mheshimiwa, tuliziki nazo,
Narudia, mnaridhika na utendaji wa jumuiya, hamridhiki?
haturiziki nazo.
Kwa kuwa hamridhiki, nimekushaivunja rasmi.
Mradi wa ADB ulipokuwepo hapa watu walikuwa ni wachache sana, lakini sasa hivi watu wameongezeka sana. Kutokana na changamoto hiyo, tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya kuboresha maji katika eneo la Kigongoni pamoja na kata ya Isilale.
Sisi wetu wa maji lazima mwashirikishe wananchi. Kama kumbe wao walikuwa wanajua hapa kuna mradi wa bilioni 1.7, wangenisimamisha? Hapana. Haya ndio mambo ambayo sisi hatutaki katika wizara yetu. Halo, DG, hawa watu wanachotaka ni maji tu. Ofisi zetu hapo Dodoma na ofisi za viongozi wengine zote zipo karibu. Wamekwisha subiri sana. Nachoomba wasiliana sasa hivi na mtu wa manunuzi akupe jibu lini mradi huu unaanza, na mkandarasi aje site na mkuu wa wilaya uje umtambulishe mwenyewe hapa katika eneo hili la mradi. Mheshimiwa Rais anatupa fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji. Tunaomba ushirikiano.
Umeupata, umeupata, umeupata.
Ushirikiano wa kwanza, lakini la pili, mkandarasi ambaye atakayeutekeleza huu mradi. Hapa kuna vijana wengi tu wenye nguvu, wapatiwe ajira za kuweza kushirikiana na ujenzi wa mradi.